Hapa nyumbani moja kwa moja tunaenda katika anga za kimataifa tukiangalia ligi kuu ya Hispania pamoja na ligi kuu ya England. Hapa kuna taarifa zaidi. Kumbuka kwamba hapo jana Barcelona na timu ya Real Madrid, timu ya Barcelona iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Real Madrid, na Liverpool ikaifunga timu ya Manchester City magoli 4-1. Tupate taarifa kamili.
نيمار الهدف الثاني، انيستا، اندرياس انيستا، l'artisto l'architetto، عندنا كرة هندسة.
Barcelona sasa inafikisha pointi 30 baada ya kucheza mechi 12 ikiendelea kuongoza La Liga kwa kuwazidi wapinzani wao Real Madrid kwa pointi 6. Real Madrid ilimaliza pungufu mechi hiyo baada ya Isco aliingia dakika ya 55 kuchukua nafasi ya James Rodriguez kutolewa kwa kadi nyekundu dakika ya 84 baada ya kumchezea rafu mbaya Neymar. Nyota wa Barcelona Lionel Messi aliyekuwa majeruhi kwa muda mrefu aliingia dakika ya 57 kuchukua nafasi ya Ivan Rakitic na akakaribia kufunga. Michezo mingine iliyochezwa ni Real Sociedad walitoka ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Sevilla, Espanyol wakafunga mawili Malaga, wakati Valencia na Las Palmas wakatoka sare ya goli 1-1. Deportivo La Coruña wakaipa kipigo Celta de Vigo magoli 2-0. Huko England, klabu ya Liverpool imekatisha ndoto ya Manchester City kurudi kileleni baada ya kuifunga magoli 4-1 katika michuano ya ligi kuu England. Liverpool wakiwa chini ya kocha Jurgen Klopp walifunga magoli hayo kupitia kwa wachezaji Magala, Coutinho, Firmino na mchezaji Skrtel akafunga goli la 4 dakika ya 81, huku Manchester City wakifunga goli la kufutia machozi kupitia kwa mchezaji Sergio Aguero dakika ya 44.
These last 3.5 years.
Here's Coutinho after Sagna was caught. No flag this time. Oh, it's an own goal for Mangala. And unhappy.
The ball.
Coutinho! 2-0 Liverpool. The combination of the boys from Brazil this time. Now Coutinho. Why not shoot against Joe Hart? He's put the ball past him a good few times in the last couple of years. Coutinho again. Can. For Coutinho, they're opened up again. It's put in by Roberto Firmino. Putting it down. A scuttle! It's four now. And even Hart couldn't keep that one out.
Michezo mingine, Watford walikubali kipigo cha magoli 2-1 kutoka kwa Manchester United. Chelsea walitoka na ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya Norwich City. Everton wakaipa kipigo Aston Villa cha magoli 4-0. Newcastle walikubali kipigo cha aibu cha magoli 3-0 dhidi ya Leicester City. Southampton wakafungwa goli 1-0 na Stoke City. Swansea na Bournemouth wakatoka sare ya magoli 2-2, wakati Arsenal ilikubali kipigo cha magoli 2-1 dhidi ya West Brom.